Kwa mujibu wa katiba ya chama, hatua za nidhamu, ibara ya 8, hatua za nidhamu kwa wabunge, madiwani, wenye viti wa mitaa inasema hivi: kwa nafasi ya wenyekiti, taratibu za kipengele namba 1 mpaka 4 zitafanywa na kamati tendaji ya kata na uamuzi utatolewa na kamati tendaji ya jimbo kwa niaba ya kamati tendaji ya jimbo au ya wilaya ya Temeke. Tumeridhia kwa moyo mweupe. Ni afadhali tuikose nafasi ya udiwani, afadhali tuikose nafasi ya mwenyekiti wa mtaa wa Kurasini na Mivinjeni kuliko kupata fedhea kwa wananchi wa kata ya Kurasini na Watanzania kwa ujumla. Kwa kupitia kifungu hiki, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mivinjeni Matiti Claudi Chogocho tunamvua wanachama rasmi leo. Kwa wanachama wake unakwama leo, na kwa mamlaka tuliopewa na katiba hii, sisi tunaenda kuiandikia barua manispaa ya halmashauri ya Temeke kwamba Matiti kuanzia leo sio mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa CHADEMA kata mitaa wa Mivinjeni. Lakini kwa mamlaka tuliopewa ya kuishauri kamati kuu, katiba inasema nafasi yake ya udiwani itaamliwa na kamati kuu. Kwa sisi tutaandika na vielelezo tulivyo navyo, tutavipeleka kamati kuu na kuishauri kamati kuu Matiti haraka iwezekanavyo nafasi ya udiwani avuliwe ili iwe thuruhu na uwe mfano kwa madiwani wote Tanzania nzima, madiwani wote wa Temeke. Matiti anatumiwa kwa tuhuma mbalimbali. Mnamo tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2015, Matiti na wenzie kwa kutumia madaraka yake kama mwenyekiti wa mtaa na diwani wa kata ya Kurasini walitengeneza hati feki ya kiwanja cha ndugu James Makundi na kutengeneza jina la mtu mwingine, na kiwanja hiki ameuziwa mwekezaji. Matiti alienda jeshi la polisi kwa kutumia hati feki pia. Hii hapa. Hii ni hati imeandikwa na mwanasheria wakili wa kujitegemea kuomba jeshi la polisi liwasaidie kumuondoa mpangaji ambaye anang'ang'ania kwenye nyumba, ambaye kimsingi huyo James Makundi sio mpangaji, ni mmiliki halali wa hilo eneo. Hati hii ukiangalia kwa mujibu wa sheria za nchi, mtu mwenye mamlaka ya kutoa oda ya kubomoa nyumba ya mtu ni mahakama peke yake. Lakini leo wakili ameandika hati hii ambayo imepitishwa kwa mwenyekiti wa mtaa ambaye ndio diwani mwenyewe, na akawaambia polisi atasimamia. Hii signature unayoiona hapa ni signature ya OCD Hamza Mchimbi, mwanasheria msomi. Alifata akapokea kitu kama hiki akaenda kuteketeza nyumba ya ndugu James Makundi. Ndugu waandishi wa habari, kuthibitisha uhalali na utofauti wa hizi hati, hati ya James Makundi, hati ya James Makundi, hati ya James Makundi, tafadhali naomba ni hapa. Kiwanja kimoja kina hati tatu. Yaani kuna viwanja vitatu ambavyo vyenye hati tatu tofauti. Hati ya James Makundi ni hii hapa. Hati hii mzee James alipata mwaka 1989. Matiti na kundi lake ametengeneza hati ya mwaka 2011. Hati feki. Wamepiga hela katika kiwanja hicho, lakini hakuishia hapo. Matiti na kundi lake waliendelea. Kuna familia ya marehemu Peter Christian ambayo wakati utathmini unafanyika Kurasini kupisha ujenzi wa EPZ, nyumba hii marehemu walipofariki, babao mdogo na watoto wa marehemu walipewa jukumu la kusimamia mirathi. Matiti kwa kushirikiana na huyo babao mdogo wamepiga shilingi milioni 138. Lakini familia hii walipogundua kama hela zimeliwa, walikwenda mahakamani, ikatolewa hati hii hapa, stop order. Matiti alienda yeye mwenyewe pamoja na Greda kuambia Greda wabomoe nyumba ile. Nyumba hii kwa kuwa alikuwa ishakula hela, aliibomoa na kuiteketeza yote. Familia ya marehemu mpaka leo hawajapata hata shilingi, wanaishi maisha magumu. Bwana Matiti hakuishia hapo. Mbaya zaidi, alianza kufanya vituko vya ndani ya chama. Mwezi wa 5 sisi kama chama tulienda tulivunja uongozi wa Kurasini kutokana na matatizo ya kushindwa kutimiza wajibu wao kwa mujibu wa katiba ya CHADEMA. Na mwezi wa 6 tarehe 26 chama tukapeleka barua ya kufanya uchaguzi tena.
Tulipokuwa katikati ya uchaguzi, diwani mwenye dhamana ya chama alituletea jeshi la polisi kuja kutukimbiza. Lakini kwa kuwa mimi nilikuwepo na chama na polisi wanajua mimi ni mwenyekiti wa chama, wakatuuliza diwani wenu ana matatizo gani, kwa nini anakuja kuvuruga uchaguzi? Tukawaambia nyinyi nendeni, sisi tunafanya uchaguzi. Kwa tuhuma hizi mbalimbali, Matiti tumemuita, ameshindwa kuitikia wito na amekuja kututishia kama jeshi la polisi litatukamata kwa kuendelea kufanya vikao. Kwa mujibu wa katiba ya chama, hatua za nidhamu, ibara ya 8, hatua za nidhamu kwa wabunge, madiwani, wenye viti wa mitaa inasema hivi: kwa nafasi ya wenyekiti, taratibu za kipengele namba 1 mpaka 4 zitafanywa na kamati tendaji ya kata na uamuzi utatolewa na kamati tendaji ya jimbo kwa niaba ya kamati tendaji ya jimbo au ya wilaya ya Temeke. Tumeridhia kwa moyo mweupe. Ni afadhali tuikose nafasi ya udiwani, afadhali tuikose nafasi ya mwenyekiti wa mtaa wa Kurasini na Mivinjeni kuliko kupata fedhea kwa wananchi wa kata ya Kurasini na Watanzania kwa ujumla. Kwa kupitia kifungu hiki, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mivinjeni Matiti Claudi Chogocho tunamvua wanachama rasmi leo. Kwa hiyo wanachama wake unakwama leo, na kwa mamlaka tuliopewa na katiba hii, sisi tunaenda kuiandikia barua manispaa ya halmashauri ya Temeke kwamba Matiti kuanzia leo sio mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Chadema kata mitaa wa Mivinjeni. Lakini kwa mamlaka tuliopewa ya kuishauri kamati kuu, katiba inasema nafasi yake ya udiwani itaamriwa na kamati kuu. Kwa sisi tutaandika na vielelezo tulivyo navyo, tutavipeleka kamati kuu na kuishauri kamati kuu Matiti haraka iwezekanavyo nafasi ya udiwani avuliwe ili iwe thuruhu na uwe mfano kwa madiwani wote Tanzania nzima, madiwani wote wa Temeke.